It's great to have you with us. Welcome. I am Ashley Mazuri and our sign language interpreter is Damien Evans. Now, funeral arrangements for 5 people who were shot dead by GSU officers in Angata Barrikoi have kicked off. The bereaved families have pointed an accusing finger at President William Ruto for their woes, saying that he had neglected them despite the area being his political stronghold during the 2022 general election. Now, this comes as Transmara Deputy County Commissioner and DCIO were ordered to withdraw from the area after being directly linked to the escalation of the conflict over the disputed 6,300-acre farm. Ken Gashuhi interacted with the bereaved families and now reports.
Kipsinendet village in Angata Barrikoi, Transmara, Narok County has been struck by grief as multiple families make funeral arrangements for their loved ones who were shot dead by GSU officers, providing security to surveyors and investors who claim ownership of the disputed land. 15-year-old Gideon Koech, a Form 2 student, is among those who died.
Na huyu kijana niliwacha ikiwa ikilala hapa nyumbani. Baadaye akasijui alifuata barabara akaenda Ang'ata. Baadaye ikapigiwa simu ya kwamba imepigwa na risasi. Kufika hospitali nikaona maneno imeshindwa. Hiyo mtoto akaaga, hajawahi kufikisha miaka ya kukata tambulisho, ni kidogo sana.
A few meters from this home, the family of Mzee Paul Ngeno, who recently retired as the area senior assistant chief, is mourning the killing of his 21-year-old son Isaiah Kipkoech.
Yeye anasoma upande wa Eldoret na alikuwa amefika juzi na angerudi tarehe 10. Na yeye hakuwa na chochote, hakubeba silaha, na hapa kwangu sina silaha.
Others who died include 50-year-old Paul Parsipen, primary school teacher Joseph Rono and Joseph Cheruiyot. The manner in which the five were shot indicating that they were not victims of stray bullets, but they fell victim to intentional firepower aimed at vital body parts such as the head and chest area.
Alipigwa risasi kichwa, na hiyo risasi ni kama alipasua sababu hakutoka kwa kichwa.
And then hakusema just shoot to kill, alisema piga mtu kichwa. Enda uone maiti yenye wako mochari, ni wangapi walipigwa kichwa? 4 walipigwa kichwa.
Although Transmara Deputy County Commissioner Abdi Hakim Jubat and DCIO have been transferred from the area with immediate effect, the grieving families have expressed their disappointment with President William Ruto on the matter, where his name has been mentioned but has remained silent.
Lakini hiyo shida sijui tutasema nini kwa serikali ya Ruto. Hiyo amenishinda kabisa, na mimi nilipigia Ruto kura, lakini roho yangu saa hii nasikia uchungu kwa hii serikali ya Ruto.
Amwaun we Ruto, arire kabisa en ng'wondo kabisa. Arire ine. Kerech we Ruto ni, kerech. I president kikibirun kura kabisa. Kikibirun kabisa kura makingen any kele kolya siyokwech serikalit konyokofahamianech, konyokoboruech lagokab sukul, lagok chemengechen.
Moyoi Farm, popularly known as Angata Barrikoi, spans over 6,300 acres and has been home to the Kipsigis community since 1954, when they were resettled by the colonial government, separating the Kenyan Maasai and the Tanzanian Kuria communities who had unending conflicts.
If you go to the archives, the people who were brought here walienda wakachagua wanaume, wakawaambia kuna vita hapa Angata Barrikoi kati ya Wakuria wa Tanzania na Wamasai wenye wako hapa. Kwa sababu wamelemewa, tunataka kupeleka nyinyi muende muishi huko ndio mzuie. Na tumezuia Wakuria wa Tanzania from 1954. Kwani nyinyi?
Ken Gashuhi, KTN.